Tumsikilize yeye akaweze kutusimulia yaliyofanya akafika hapa. Dada, habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana Nikas.
Dada Nikas, ninaomba kujua uliweza kufika mahali hapa ukiwa na shida gani?
Nimeweza kufika mahali hapa nikiwa na shida ya biashara yangu ilikuwa hakuna wateja. Pia nilikuwa nikipata kipato cha pesa, pesa zinapotea kwa mazingira kutatanisha.
Asante. Wakati ulipokuwa umeshapata maombi, je, ni nini kilichotokea katika biashara yako na maisha yako?
Baada ya kupata maombi ya hapa katika kanisa hili la Kijito cha Utakaso, kilichotokea biashara yangu imekuwa ni nzuri na wateja wanajaa kwa wingi, na zile pesa zangu zilizokuwa zikipotea zinarudi tena zenyewe kutoka kwa wale watu waliokuwa wamechukua pesa zangu kwa njia za utatanishi.
Amina. Unawaambia nini watu ambao hawajaweza kufika mahali hapa? Unawashauri nini?
Na washauri watu ambao hawajaweza kufika mahali hapa waweze kusikiza neno la Mungu na kumtii Mungu, kwa kuwa Mungu ndiye anaweza kila kitu. Mimi nimefanikiwa kupitia neno la Mungu la kanisa la Kijito cha Utakaso Miracle Center.
Amina. Tunaona dada Ana hapa ametuambia alipoweza kufika hapa ilikuwa shida ni biashara. Biashara yake baada ya maombi imekwenda vizuri, ameweza kufanikiwa. Na nyie ambao mjaweza kufika mahali hapa, tunawakaribisha sana katika hema letu la Kijito cha Utakaso chini ya Nabii Mfalme Sebastiani.